Kuongoza kwa asilimia 75 kumempa mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba, ambaye pia ni mwenyekiti wa KUPPET, nafasi murua ya kuuza sera kwa wananchi uchaguzi utakapowadia. Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, ambaye anaandamwa na kesi ya uchochezi kufuatia matamshi ya hivi juzi, anashikilia nafasi ya pili kwa asilimia 71.4, huku Vincent Musyoka Kawaya wa eneo bunge la Mwala akishikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 70.8. Katika mkoa wa Kati, orodha ya wabunge kadhaa imepigwa chapa, huku linalobainika kwa utendakazi ni jina la James Githua Kamau, ambaye ni mbunge wa Kabete aliyepata asilimia 66.5. Katika mkoa wa Bonde la Ufa, haswa eneo la Samburu, mbunge wa Samburu East Lentoi John Lekumontare amefanya vyema na kunyakua asilimia 58.0. Orodha hii inayoongozwa na Omboko Milemba pia imempa mwanga Johana Ng'eno na Vincent Musyoka Kawaya, huku mbunge wa Khwisero Christopher Aseka akipata miale kwa kunyakua asilimia 70.0 ya utendakazi. Utafiti huu pia umeorodhesha kina mama waliofanya vyema. Mbunge wa Taveta Naoni Shaban, ambaye ni mbunge wa kike, amefanya vyema zaidi kwa asilimia 61.6, akifuatwa na Edith Nyenze wa Kitui West aliyepata asilimia 58.4, na Naisula Lesuuda ni watatu, mbunge Mary Njoroge ni wanne, huku mbunge wa Malindi Aisha Jumwa akiwa watano. Wabunge ambao pia wana mtazamo wa vijana wameng'ara, huku Didmus Barasa wa Kimilili akinakiliwa kwa asilimia 66.5. Wawakilishi wa kike hawakubaki nyuma, kwani Buyu Rosa Akinyi wa Kisumu aliongoza kwenye utendakazi kwa asilimia 61.5. Gladys Wanga wa Homa Bay na Obo Ruweida wa Lamu wakafuata kwa asilimia 61.0 na asilimia 60.0 mtawalia. Utafiti huu ulinakili utendakazi kufuatia matumizi ya pesa za ustawi wa maeneo bunge CDF.